Wewe kaka, umwambia nini yule mpenzi wangu?
Kuna nini kwa?
Kuna nini? Hayo yote uyasikia alafu unauliza kuna nini? Umwambia nini yule?
Muna, nilichomwambia yule narudia kukwambia wewe. Muna, wewe ni mke wa mtu.
Wewe wanijua mimi? Ah, huyu naye wanaume Warabuni wana sifa kama nini na wivu mwingi. Halo, mme wangu, salamu alaikum. Sijambo mme wangu, nakusikia, nakusikia. Ah, alhamdulillah, nashukuru. Yaani niko kwenye harakati mme wangu, ndachamani mme wangu. Sawa basi, baadaye. Sawa mme wangu, baadaye nakusikia baadaye. Aya, sawa.
Awacha tumpigie hizi.
Wivu tu kila wakati, simu simu. Ushanioa ushaniacha hapa, si ufanye kazi huko?
Tumulika kama mtume.
Ah, kero. Hata kama basi mume ni hivi. Ngoja nimtafutie huyu naye, sijui yuko wapi sasa hivi. Halo, niambie mpenzi wangu. Ah, mi nashukuru alhamdulillah mzima. Uko za wapi wewe? Basi mi hata nishatoka kwangu kwenye tuktuk hivyo naja huko. So mjinga mjinga nipigia simu naambia nenda chamani, naja kwako mme wangu. Sawa basi. Wai, nikupatia hapo njiani na wewe nawe. Ah, sawa. I love you baby. Taonana, naja huko. Sawa basi. Ah, nachoka pia upeleke tuktuku. Ah, baby.
Jamani,
Eh. Niambie. Unisubiri.
hai,
Sio mwenye tuktuk naye apeleke tuktuk yake. Sasa sijui ukoje.
mambo yao yako hivyo hawa watu.
Niambie vipi lakini. Kwani umeenda
Kidogo kidogo tu ndio.
Mimi
kuna nini kwa? Wamjua wewe?
Bro, vipi?
sema
Huyu mwanamke mimi nimemsikia akiongea na simu na mume wake ambaye yuko Qatar.
ndio najua.
Sasa bro, mbona nakuita baby na naona mazingira ambayo sielewi?
Sasa wajua yule mwingine wa kutuma hela, sisi tunakula huku
Kaka, hiyo sio sawa.
mjini. Ujanja ndugu yangu, kwani wewe uyafanye wewe?
Bro, dini yetu imetukataza hili swala. Ukizini na mke wa mtu ni sawa na kwamba utapewa adhabu sawa na umati mzima, nusu ya umati mzima ile adhabu yake ambayo utaipata. Bro, vitu vingine sio sawa.
Ndugu yangu,
Mume wake yupata tabu, yamtumia pesa kwa ajili ya matumizi, na wewe wapiga tu hivi hivi bro.
walai ndugu yangu, sikujua hiyo adhabu, sikujua mambo hayo.
Bro, hayo ni makosa sana. Mke wa mtu ni sumu. Respect. Hebu angalia wewe sasa hivi bro, utajisikiaje uwe na mke wako alafu yachezewa nje?
Utasikia vibaya ndugu yangu, ndio.
Utajisikia vibaya. So the same thing bro, yule wewe ndio ulitakana umuongoze. Arrijalu kawamuna ala nisai, sisi wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa nini usimwelekeze kwamba wewe una ndoa yako, tulia, kuwa na subra. Mume wako ameenda huko kutafuta kwa ajili ya wewe na kukutimizia haja zako, lakini ukifanya hivi bro, sio sawa.
Baby, mbona achelewa? Kuna nini kwani?
Subra kidogo.
Haya, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hii video, wale ambao umetembea kwa TikTok na gani umeona hii video umesikiza. Ni nini umesoma kwa hii video? Kitu ya kwanza nimesoma kwa hii video. Wanawake wacheni umalaya. Wanaume wacheni umalaya. Ujue kulala na bibi ya mtu ni makosa. Kulala na bwana ya mtu ni makosa. Kama unataka kuongeza bibi, ongeza kwa njia ya kisheria. Kama unataka kuacha bwana yako, acha bwana yako kwa njia ya kisheria. Usifanye shortcut kama hii. Mtu ako Qatar anafanya kazi, amewacha bibi yake hapa. Bibi anaanyaanya huko kumdanganya ABCD kwa sababu hayuko kwa bibi. Hiyo ni umalaya number one. Number two, kitu umesoma hapa ni kuoa wanawake ambao wako na tabia mbaya, au mtu kukosa kukuwa na subira, au mtu kukosa kujua kosa ambao anafanya ni kosa au ni kitu mzuri. Unanipata? Hizo ndio vitu ambao nimelearn kwa hii video. Na wewe pia mtazamo, iko bila umelearn. Ni nini umesoma hapa? Umesoma hapa kufanyia mwenzako vibaya We pia weka kwa hiyo viatu, wewe ukifanywa hivyo utasikiaje? Kama huyu jamaa aliuliza tu swali mzuri, wewe kitu unafanya mnajua ni mbaya, akakataa, mwishowe akukubali. Amuuliza wewe ukifanywa hivyo utasikiaje? Wewe mwanamke the same same thing, ukifanywa hivyo utasikiaje? So wanaume na wanawake ambao wako ndani ya ndoa, wacheni ukahaba, wacheni umalaya, wacheni zinaa. Kama huwezi kaa na mtu divorce, ufanye hizo vitu zako huko. Kwa sababu gani? Zinaa, umalaya inaleta ugonjwa, inaleta vitu nyingi, inaleta aibu. So wacheni hizo vitu. Hapa point kubwa sana ambao nimelearn hapa, watu wawache malaya, simple like that.
Sasa ndo uniweke hapa njiani kila mtu anione.